Muungano wa walimu wa KUPPET sasa hivi umeonya baraza la mitihani nchini KNEC na serikali kabla ya kutolewa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka wa 2023. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Muungano wa chama cha walimu wa KUPPET tawi la Kilifi limetishia sasa hivi kuchukua hatua za kisheria iwapo matokeo ya mtihani wa cheti cha elimu ya sekondari KCSE wa mwaka wa 2023 yataathiriwa na dosari sawa na zilizoonekana katika cheti cha elimu ya msingi ya KCPE ya mwaka huu wa 2023. Katibu mkuu wa KUPPET mjini Kilifi Bwana Caleb Mogere alisisitiza haja ya Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC kukagua kwa kina na kusahihisha mitihani hiyo kwa usawa. Bwana Mogere alisisitiza umuhimu wa upangaji wa alama sahihi unaoakisi ufaulu wa wanafunzi katika masomo yao. KUPPET pia ilitaka Wizara ya Elimu kuhamisha madarasa ya darasa la 8 na darasa la 9 kutoka majengo ya shule za msingi kwenda shule za sekondari kutokana na miundombinu bora iliyopo katika shule hizo. Ama hitaji hili linafuatia tangazo la Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kwamba wanafunzi hao watasalia katika majengo ya shule za msingi. Onyo hilo la KUPPET linajiri huku kukiwa na wasiwasi kuhusu uaminifu wa matokeo ya mtihani wa KCPE wa mwaka wa 2023 ambao ulikumbwa na madai ya udanganyifu na kasoro nyingi nchini Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.